Tunajaribu kutafuta maswali mengi na tunaangalia njia zote za utahini. Kwa hivyo tunataka kwamba mwisho wa siku uwe umepitia haya maswala yote changamano, kwamba leo hii tumekupatia swali nyingine tofauti, weekend kesho pengine tutakupatia swali nyingine tofauti, japo weekend kesho tunataka tushughulikie maandalizi ya mtihani wa KCSE, hasa karatasi ya kwanza na karatasi ya pili. Lakini kwa sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba tumefanya karatasi kama mbili tatu za Nguu za Jadi, na leo hii vile tuna maswali mawili ya Nguu za Jadi. Kumbuka kwamba sehemu ya Nguu za Jadi kama sehemu nyingine zile, iwapo sehemu hii italetwa kama swali la lazima, basi itakuwa ni swali moja la alama 20. Lakini iwapo swali hili litakuja sehemu ya ba, cha au hata da, basi utatarajiwa kuchagua swali moja kati ya maswali ambayo utaulizwa. Kwa hivyo sehemu ambayo tunarejelea leo ni sehemu ya cha. Tumeleta swali hili ambalo limetainiwa katika sehemu ya cha, na ni maswali mawili ambayo yanafungamana na silabasi ya fasihi, hasa utahini wa mtihani wa kitaifa, au tunasema ile NEC katika akronimu ama kufupisha yale maneno. Kwa hivyo mwelekezi wetu kama yupo tayari, basi atatupatia swali ndiposa tujukumike tuone ni kwamba leo hii tunarejelea nini haswa katika swali ambalo tumeteua siku ya leo.
Tupe swali
Nimesema kwamba ni sehemu ya cha riwaya ya Nguu za Jadi, Profesa Clara Momanyi. Swali la 4 au 5. Kumbuka swali la kwanza, swali lazima swali la kwanza. Kwa hivyo sehemu ya ba huwa ni swali la pili au la tatu. Alafu sehemu ya cha ni swali la 4 au la 5. Swali la 4 au la 5 inamaanisha kwamba unapaswa kuchagua swali moja. Kwa hivyo wakati vile vile unafanya uamuzi au uteuzi wa maswali, pia vile vile unapaswa kuwa na nidhamu ya hali ya juu kwamba uchague swali ambalo utalishughulikia bila tatizo lolote. Kumbuka kwamba unaweza ukapata swali, ukachagua swali, na swali ambalo umechagua pengine litakupatia utata. Kuna wale ambao huwa wanaangalia sehemu fulani ambayo anaona kwamba ana uzoefu na hiyo sehemu ina alama chache kabisa, lakini anakosa kuangalia sehemu ambayo ina alama nyingi. Pengine umechagua swali ambalo swali la A ni changanua mtindo, alama 4, na maswali ambayo yamesalia ni alama 16, na yale alama 16 zile ambazo zimesalia pale huelewi chochote. Lakini wewe umeona tu sehemu ya kwanza ambapo kuna swali ambalo ni nyepesi tu, unachukua hilo swali unaanza kulizamia, unapata sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo imebeba alama zote zile ambazo unahitaji, unafeli. Sasa wanafunzi vile vile pia kuna shida katika uteuzi wa maswali kwamba jamani, teua swali ambalo una uhakika na una uwezo wa kuchukua alama nyingi, takriban alama kama zote ikiwezekana, kwa sababu tunazungumzia fasihi. Iwapo unataka kufanya vizuri, basi karatasi hii lazima uchukue ama uzoe alama zile ambazo zinastahili. Ukipata alama za kimchezo mchezo, basi wewe na alama ya A ama A ondoa ama B ongeza itakuwa ni shida kidogo. Utacheza kwa hizi alama za kawaida, na tunataka kwamba mwisho wa siku angaa Kiswahili kitukuzwe na vile vile wewe kama mwanafunzi upate zile alama ambazo zinastahili. Kwa hivyo swali letu la leo ambayo tunarejelea, kuna swali la 4 na kuna swali la 5.
Naam, swali la
Swali la 4 linasema kwamba tuzipeleleze nafsi zetu wenyewe, sisi wenyewe, tubadilishe mielekeo na fikra zetu zilizopigwa usugu na kukandamizwa na hisia za kikabila. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Afu tumekoleza, ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka.
ukabila sumu ya nyoka.
Kumbuka haya maneno yametolewa kwenye nukuu kwa kitabu moja kwa moja. Kuna jamaa fulani alizungumza haya maswala. Tumesema kwamba tuzipeleleze nafsi zetu wenyewe, tubadilishe mwelekeo na fikra zetu zilizotiwa kundani usugu na kukandamizwa na hisia za kikabila. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Alafu tumekoleza yale maneno, ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Swali la kwanza umeulizwa, eleza muktadha wa dondoo. Swali la pili tunataka ubainishe tamathali mbili za usemi zilizojitokeza katika dondoo hili. Tamathali ngapi? Mbili za usemi. Sasa swali kama hili limekufunga. Wakwambia tu changanua mtindo ama tambua tamathali, unaweza ukaandika zote ambazo unajua.
Hata 4 5 2.
Naam, lakini umeambiwa mbili. Usiwe mtu ambaye ana akili sana kutuliko sisi, na useme kwamba mimi ni mtu ambaye nimesoma na maarifa sana, nina tamathali kama 6 hapa, wanataka mbili, kwa nini wanauliza mbili hawa watu? Na tunaweza tukaandika 7. Wakati wanafunzi wamesoma, wana hoja, hawatuulizi maswali, wanatufinyilia, wanatukandamiza. Mimi nitaandika hizi hoja zote. Kwa makosa ukaanza na zile hoja ambazo si sawa.
Na wanataka mbili. Kwa hivyo ya kwanza ukafeli, ya pili ukafeli, 3, 4, 5, 6, 7 zote ni sawa, unapata 0 2 0, kwa sababu swali limesema tambua vipengele vingapi?
Viwili.
Viwili vya kimtindo. Wewe umeamua kutambua ngapi? 7. Na kwa 7 ambazo umetambua, mbili za kwanza umegonga nje, hiyo lazima umechemsha. 3, 4, 5, 6, 7 zipo sawa. Wewe ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu ni yule mtu ambaye hajielewi. Kwa hivyo utapata 0. Si kwamba wewe ungepata 0, lakini wewe uliamua kutofuata maagizo. Kwa hivyo tafadhali tunaomba wanafunzi tufuate maagizo. Iwapo swali limekufunga, wamesema tambua vipengele viwili vya kimtindo, andika vipengele viwili vya kimtindo. Wamesema tambua mbinu tatu za kimtindo au mbinu tatu za lugha ambazo zimetumika na mwandishi. Tambua tatu. Tunajua mwalimu wako amekufunza, tunajua mwalimu Witkins amekufunza, amekupatia 10. Lakini swali badala ya kutahini mtihani nataka majibu mawili. Jukumika, wajibika, tupatie majibu mangapi? Mawili tu. Tusianze kufanya vitu ambavyo ni kasumba vya hapa na pale. Na anza na majibu ambayo lazima yatakuwa kwenye maakizi. Anza na majibu ya kawaida. Usianze yale majibu mengine madogo madogo. Kuna yale majibu tunasema main points. Anza na yale majibu ambayo kila mwalimu hata kabla hajaangalia maakizi anajua ile ni jibu. Utakuwa sawa ukichukua mwelekeo huo. Kwa hivyo tumesema kwamba tupeleleze nafsi zetu wenyewe, tubadilishe mielekeo na fikra zetu zilizotiwa nini usugu na kukandamizwa na hisia za kikabila. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Hata ukiangalia vizuri, huyu mtu anaongea, na ukiangalia vizuri ni kama ni hotuba anafanya nini, anapeana. Kwa hivyo anazungumza na watu fulani. Kwa hivyo mtu anadondoo, haya ni maneno ya nani? Huyu mtu alikuwa anamwambia nani ama anamwambia kina nani? Alikuwepo wapi? Na haswa ni nini kilikuwa kinatokea katika yale mazingira ambapo haya maswala yanazungumziwa? Kwa hivyo hoja, orodhesha hoja zako Kirumi, na uwe na Kirumi ngapi? 4. Wale ambao walikuwa hawana swali wamepewa swali.
Naam.
Sehemu ni ya cha riwaya Clara Momanyi Nguu za Jadi. Jibu swali la 4 au 5. Na swali limekuja kwa njia safi kabisa. Iwapo wewe mwanafunzi huna uwezo wa kuona, basi wewe una matatizo. Na tumesema kwamba wale ambao hawawezi hata wapige picha basi. Kuna wale kusumbua, baada ya pale studio utasikia wanatuma ujumbe kwamba tutumie swali, na swali ndio ile kwenye kiwango unatazama.
Swali ndio hili mtazamaji, kama ni kuliandika liandike.
Piga picha, andika. Kama umeandika basi ukapiga nini? Picha.
Picha. Naam.
Tuzipeleleze nafsi zetu wenyewe. Tubadilishe mielekeo na fikra zetu zilizotiwa usugu na kukandamizwa na hisia za kikabila. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Eleza mtu wa dondoo, alama ni 4. Kwa hivyo tunataka hoja ngapi? 4. Bainisha tamathali mbili za usemi zilizojitokeza katika dondoo hili. 2. Kwa hivyo andika 2. Kisha tatu ni huku ukirejelea riwaya Nguu za Jadi, thibitisha ukweli wa kauli iliyokolezwa kwa hoja 14, alama 14. Kauli ambayo imekolezwa ni ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Mtazamaji, iwapo hautakuwa makini, hiyo sehemu ya swali la ngapi? La tatu, utafeli. Kwa sababu maneno ambayo yamekolezwa ni nini? Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Kwa hivyo ukiwa makini bili, unajua wanafunzi wengi wataandika nini? Maudhui ya ukabila, wataanguka.
Kwa sababu pengine
Fasihi si rahisi sana jinsi ambavyo wanafunzi wanafikiria. Shida ambayo ipo na kasumba ambayo ipo ni kwamba wanafunzi wanadhani kwamba fasihi ni rahisi, na wakati mwingi usipoelewa swali utashindwa kujibu swali na utachemsha. Bili ukisema ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka, unafaa ujue maana haswa ya kauli ile ni nini. Ukabila ni sumu ya nyoka. Sumu ya nyoka hufanya nini? Hukandamiza watu, humaliza watu. Sumu ya nyoka huua. Sumu ya nyoka humaliza kabisa. Biblia anasema kufinish, kumalo, humaliza kabisa. Kwa hivyo sehemu hii wanataka upeane madhara ya ukabila.
ya kabila. Naam.
Si kwamba urejelee, ndio ni maudhui ya ukabila, lakini jikite katika madhara ya ukabila, kwa sababu sumu ina madhara.
Naam.
Alivyosema hiyo mbinu ni jazanda. Alivyosema kwamba ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka, alikuwa anamaanisha kwamba ukabila una madhara makali sana katika jamii. Kwa hivyo wakisema kwamba udhibitishe kauli ile, peana madhara ya ukabila.
Ya ukabila. Naam.
Usiandike, ukizungumzia tu ukabila kiujumla hutapata alama, kwa sababu sumu ya nyoka, ukabila, wamelinganisha ukabila moja kwa moja na sumu ya nyoka. Kwa hivyo wanataka upeane madhara ya nini? Ukabila. Kwa hivyo lazima ujue kwamba katika muktadha wa Nguu za Jadi Ni nini haswa kilifanyika ambacho kilileta madhara na sababu ama kiini ni nini? Ukabila. La sivyo utafeli. Kwa hivyo jambo la kwanza nimesema kwamba muktadha wa dondoo, tuseme kwamba haya ni maneno ya Lonare. Lonare alikuwa akiwahutubia wananchi. Hii ni baada ya Lonare kushinda uchaguzi mkuu wa Mtemi katika nchi ya Matuo. Lonare pamoja na wenzake waliokuwa wakihutubia walikuwa katika uwanja wa kitaifa katika hafla ya kuapishwa ama kuidhinishwa kama Mtemi wa jimbo la wapi, akunda wa nchi ya Matuo. Kisha jambo la tatu, anazungumzia nini haswa? Kumbuka akikampeni ajenda yake kuu ilikuwa kwamba anataka kujenga Matuo mpya. Kwa hivyo alikuwa akiwahutubia kuhusu azma yake ya kujaribu kubadilisha na kujenga Matuo kama nchi mpya. Utakuwa umepata zile alama nne za muktadha wa dondoo. Nimesema kwamba ni hotuba inayopeanwa na anayepeana hotuba ni nani? Ni jamaa anayeitwa Lonare. Lonare ni mtemi ambaye amechaguliwa. Kwa hivyo haya ni maneno ya nani? Lonare. Ama hii ni hotuba ya nani? Lonare. Lonare anawahutubia wananchi wa Matuo. Walikuwa wapi? Uwanjani, baada ya Lonare kushinda uchaguzi. Lonare anawaeleza mikakati yake au anaeleza azma yake ya kubadilisha nchi ya Matuo. Utakuwa umepata alama zako ngapi? 4. Swali la pili nimezungumzia vipengele vya kimtindo. Ukiangalia vizuri ile sehemu, ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Ukabila ni sumu ya nyoka. Wamelinganisha ukabila moja kwa moja na sumu ya nyoka. Kwa hivyo ni stiari. Stiari. Na unaweka kistari kifupi. Kwa hivyo pale kama ni mbili unaweka tu nambari ya kwanza Kirumi, unaandika stiari, unaweka kistari kifupi na unachukua ijibati unaandika. Unaandika tu pale ukabila ni sumu ya nyoka. Utakuwa umepata alama ngapi? Moja. Kuna nadhani sehemu ile, hebu niangalie kwamba tulikuwa tunazungumzia nini haswa. Mwelekezi akipata swali labda tupatie.
Aturejeshe swali. Naam, swali ndio
Inasema kwamba tuzipeleleze nafsi zetu wenyewe, tubadilishe mielekeo na fikra zetu zilizotiwa usugu na kukandamizwa na hisia za kikabila. Kwa hivyo ukiangalia pale, tubadilishe mielekeo na fikra zetu zilizotiwa usugu. Tubadilishe mielekeo zetu na fikra zilizotiwa nini? Usugu. Kutia usugu pale inarejelea nini haswa? Inarejelea kuna swala la tasfida pale. Tasfida. Tasfida hiyo amejaribu kuficha makali fulani. Tubadilishe mielekeo na fikra zetu zilizotiwa usugu. Kutia usugu ule pale ndio nini? Ndio tasfida. Tasfida kwa maana kwamba angetaka tu kusema moja kwa moja kwamba ni ukabila na uchochezi, lakini akaificha akasema kuna usugu. Kwa hivyo kuna tasfida. Kuna nahau pia vile vile. Nahau pale inajitokeza zilizotiwa usugu. Nafsi ambazo zimetiliwa usugu ni nahau, kumaanisha kwamba nafsi zetu ni nafsi ambazo zimejaa nini? Uhasama na chuki na kadhalika. Swali la tatu sasa ndio kuna matatizo. Huku ukirejelea riwaya Nguu za Jadi, thibitisha ukweli wa kauli iliyokolezwa kwa hoja 14. Na tumesema kwamba kauli ambayo imekolezwa ni ndugu zangu. Kukoleza ni kubold katika Kiingereza. Kwa hivyo wale wanafunzi ambao hawaelewi kukoleza ni nini hasa kimekolezwa, angalia sehemu ambayo wameweka bold. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Na nimesema kwamba wanalinganisha ukabila na sumu ya nyoka. Kwa hivyo tunaangalia athari ya ukabila na si maudhui ya ukabila kiujumla. Nakumbuka athari ya ukabila vile vile inapatikana katika maudhui ya ukabila. Lakini katika muktadha huu lazima upeane athari kisha ueleze. Nadhani ya mwelekezi anaweza akatoa swali, kwa hivyo sasa tuzungumze na wanafunzi. Nimesema kwamba swali linauliza kuhusu ukabila na nataka athari ya ukabila. Kama umesoma kitabu, unafaa uangalie ni vitu vipi haswa vinawaangamiza wana Matuo ambavyo vinatokana na nini? Ukabila. Ni nini hasa kilitokeza katika kitabu hiki ambacho ni athari ya ukabila? Jambo la kwanza ni uhasama. Sasa hapo unajua lazima mwanafunzi aeleze athari. Sasa athari pale ni uhasama.
uhasama.
Kwa hivyo wakati unajibu swali utaandika nambari ya kwanza Kirumi na unaandika uhasama. Kisha baada ya kuandika uhasama, hata ikiwezekana pigia mstari chini uhasama. Kwa sababu uhasama ndio jibu. Tunaangalia athari ya nini? Ya ukabila. Ukabila huleta uhasama. Kuna uhasama baina ya jamii mbili kuu katika nchi ya Matuo, jamii ya Wakule na jamii ya Waketwa. Utakuwa umejibu. Tayari tushaweka ukabila kwa sababu kuna jamii fulani na jamii fulani. Tayari unaona huo ni ukabila. Kwa hivyo maudhui ya ukabila, kulikuwa na kabila ngapi? Mbili kuu pale katika nchi ya Matuo.
Matuo. Lakini sasa kabila hizi mbili kuu hazikuishi kwa amani na ushirikiano. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ukabila. Kwa hivyo lengo haswa ama kiini haswa ama tuseme kwamba athari haswa inajitokeza na hili swala ni nini? Uhasama. Uhasama ni ile tuseme kwamba kuna matatizo baina ya jamii fulani au watu fulani husika. Jambo la pili, kando na uhasama, kuna unyakuzi wa ardhi. Unyakuzi wa ardhi vile vile ni zao la nini? Ukabila. Kumbuka Nanzia pamoja na Mbwashu walifurusha wana Matango wale ambao walikuwa ni Waketwa, walifurushwa pale ndiposa wapate nafasi ya kuchukua ardhi au kunyakua ardhi yao. Kwa hivyo unyakuzi wa ardhi ni zao la ukabila, na unasema kwamba ukabila unazua au unasababisha nini? Unyakuzi wa ardhi. Maelezo yako unasema kwamba Mbwashu pamoja na nani? Nanzia wanawafurusha wana Matango ndiposa wanyakue ardhi yao kwa kutumia stakabadhi gushi. Utakuwa umejibu ile swali. Hayo ni majibu mangapi? Mawili. Nyingine ambayo inajitokeza pale ni nini? Angalia bili hata hapa katika nchi hii. Nchi ya Matuo ni nchi ambayo tulikuwa tunarejelea, lakini turudi katika nchi yetu pia. Watu wengi hawana ajira kwa sababu gani? Ukiuliza watu sasa hivi leo hii, mbona watu hawana ajira? Utaambiwa jambo moja kuu ambalo linafanya watu hawana ajira ni ukabila. Kwamba nikiwa katika nafasi fulani ya kuajiri watu, ninaleta watu wa kabila langu, watu wa kwetu, watu wa karibu na sisi. Kwa hivyo zao ambalo linatokana na ukabila pale ni kwamba watu wanakosa ajira na watu wengine wanaajiriwa kwa misingi ya kikabila. Kwa hivyo ukizungumzia kukosa ajira, unasema kwamba Waketwa wengi hawapati ajira kutokana na Wakule kupata nyadhifa kuu katika serikali ya nchi ya Matuo. Utakuwa umejibu hilo swali. Ukiritimba ni jibu nyingine tena. Ukiritimba ni nini? Monopolization katika Kiingereza. Ukiritimba ni hali ya mtu kutaka kumiliki karibu kila kitu. Kuna watu ambao ni wakiritimba katika nchi hii. Kuna watu ambao ukizungumzia bidhaa fulani leo hii, kama hawa watu hawapo, bidhaa hiyo haitakuwepo. Na ndio maana wakiamka kesho asubuhi na waseme kwamba wanaongeza bei ya bidhaa hiyo, wataongeza kwa sababu ni hao tu wanaozalisha bidhaa ile. Monopolization ya soko ndio tunaita ukiritimba. Katika nchi ya Matuo, Mtemi Lesulia pamoja na marafiki zake akiwemo Mzee Sagilu wana ukiritimba, kwa sababu hao ndio waliokuwa wakiagiza bidhaa gushi nchini, hawalipi kodi na wanamiliki mitandao ya nini, ya biashara, huku wengine wakiwa wanafanya biashara ndogo ndogo na reja reja. Wale ndio wanaleta bidhaa gushi nchini. Biashara kubwa zinamilikiwa na hao akina Mtemi Lesulia pamoja na Mzee Sagilu na watu ambao walikuwa wandani wake. Kwa hivyo kuna ukiritimba. Ukiritimba unatokana na ukabila, monopolization, kwamba kuna baadhi ya kikundi fulani cha watu ambacho kitachukua nafasi katika serikali na kuendeleza uchumi na njia za kukandamiza wananchi. Vile vile kando na ukiritimba kuna swala la unyanyapaa. Unyanyapaa bili ni discrimination katika Kiingereza. Kuna baadhi ya watu ukisema hivi vitu hawaelewi kabisa. Unyanyapaa, mtazamaji ama mwanafunzi, ni discrimination. Unakumbuka wakati wa janga la ukimwi lilivyotokea, watu walikuwa wanasema kwamba shida kuu ambayo watu wanakumbana nalo ni discrimination, na ndio wakaweka ile jina unyanyapaa. Kwa hivyo unyanyapaa ni hali ya mtu fulani ama watu fulani ama kikundi fulani cha watu kutenga watu fulani kwa misingi ya kikabila. Kwa hivyo jambo la kwanza si kikabila peke yake, watu wanatengwa kwa misingi tofauti tofauti, si ukabila kikabila peke yake. Lakini sasa tunaangalia madhara ya ukabila. Ni kweli kwamba ukabila utaleta unyanyapaa bili, kwamba watu watakuwa wanawatenga watu kwa misingi tofauti tofauti, na msingi ambao tunarejelea sasa hivi ni kikabila, kwamba ukabila unaleta unyanyapaa. Na nasema kwamba Waketwa wengi wametengwa na Wakule katika maendeleo ya nchi, na haswa katika nyadhifa tofauti tofauti ya kazi na serikali hawapewi nafasi. Huo ni unyanyapaa. Kuchomewa makazi. Wakati Nanzia na Mbwashu wanataka kunyakua ile ardhi ya Matango, wanatuma watu fulani, wahuni fulani, kuchoma makazi ya Waketwa ndiposa wapate kuishi kwa hofu, wahame. Kwa hivyo akina Mangwasha na wenzake, akina Mbugulu na wengine walichomewa makazi. Baada ya kuchomewa makazi, wakawa wametoroka katika eneo la Matango, wakaenda kanisa fulani kama wakimbizi. Kwa hivyo kuchomewa makazi Vile vile ni zao la nini? Ukabila. Kitu kingine, baada ya kuchomewa makazi bili, watu wanakuwa ni nini? Ni wakimbizi. Kwa hivyo zao la ukabila vile vile ni nini? Ukimbizi. Madhara ya ukabila ni nini? Ukimbizi. Kwamba baada ya Waketwa kuchomewa makazi yao, walikuwa wakimbizi na wakafurushwa katika eneo lile, wakaenda katika kanisa fulani, na hao viongozi wao waliwaambia kwamba watoke kule, warudi wapi? Katika makao yao, wasikubali kuchukuliwa kama wakimbizi na wanakwao. Kwa hivyo kuna suala la siasa na uongozi hapa, na haswa Lonare na Mangwasha walijitosa sana katika ukumbi wa kisiasa kujaribu kusaidia hawa Waketwa warudi kule, lakini mwisho wa siku tunapata kwamba hao kufurushwa kutoka maeneo walikokuwa wakiishi ni kwa sababu ya ukabila. Kwa hivyo ukabila huleta nini? Nimesema jambo la kwanza, watu wanachomewa makazi. Tumesema nani anachomewa makazi? Wanamatango wanachomewa makazi kuna nani? Nanzia na Mbwashu. Baada ya pale walilazimika kuwa wakimbizi. Kwa hivyo kuna swala la ukimbizi, na unasema kwamba wana Matango ambao walikuwa Waketwa wengi wanakuwa wakimbizi katika kanisa fulani, wakiwemo Mangwasha, kwa sababu ya nini? Kuchomewa makazi, hali ambayo ilisababishwa na nini? Misingi ya kikabila. Kumbuka tunajibu swali gani? Ndugu zangu, ukabila ni nini? Ni sumu ya nyoka. Kwa hiyo tunaangalia masuala ambayo yanaletwa na nini? Ukabila. Kuna vile vile kuletwa, kuna ghasia. Naona kwamba mwelekezi ameweka sehemu fulani pale kwa sababu nilikwambia siku hizi anapiga kazi sana huyu jamaa. Unaona pale amewaonyesha, ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Kuna watu walikuwa hawaoni vizuri. Unajua Wakenya wana maneno sana. Kuna vile vile kudharauliwa. Mbili, ushajua kwamba kuna kabila fulani hapa watu wanadharauliwa. Sitaki kutaja ni kabila lipi, lakini unaweza ukadharauliwa kwa sababu ya misingi ya kikabila.
Kikabila.
Hata mara unafanya kazi tu, watu wakawa wanajiona kwamba kabila lao lipo juu.
Juu kuliko
Na sababu wewe pengine kabila lako halina watu wengi sana pale, wakakudharau. Kwa hivyo utaangalia kwamba zao la, ndio tunarudi pale, ukabila ni sumu. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Kwamba kuna madhara mengi sana ya ukabila, lakini usilete ambayo hayapo kwenye kitabu. Tena ni kuambia tu mwanafunzi kwamba haya majibu ambayo anapeana idhibati ipo kwenye kitabu. Kwa hivyo lazima majibu yanapeana ya madhara ya sumu.
si ya kudhania, kufikiria.
Naam, mtu anaweza fikiria kwamba aliangalia kwao pale akaona ukabila, mke wangu alitoa, mke wa mjomba wangu alifurushwa.
Nitorosha mke.
Sasa anasema hapo watu wake kutoroshwa. Na unajua sasa kwenye kitabu hakuna mtu ametoroshwa kwa sababu ya ukabila. Kwa hivyo japo tunataka utupatie majibu ya athari, jikite katika kitabu, tupatie madhara ambayo yanajitokeza wazi kwenye kitabu. Kuna lawama, watu wanalaumiwa. Lawama inatokana na njia gani? Angalia kwa mfano, wanasema kwamba hata nchi ikikosa mvua na kukawa na njaa na bala njaa kuingia katika nchi ya Matuo, Waketwa ndio walilaumiwa. Kwamba Waketwa walilaumiwa kwa takriban kila shida ambayo ilikumba watu katika nchi ya Matuo. Hiyo ni ukabila na ni zao la ukabila. Kuna kulimbikizia viongozi, ile being forced to have certain leaders, kwamba huyu Mtemi Lesulia ambaye alikuwa kwenye hatamu ya uongozi anataka kubaki pale milele, na anajaribu kuhakikisha kwamba watu, anaweka vibaraka wale katika kila eneo bunge, ikiwa mzee Sagilu ambaye alikuwa amewekwa kwamba awanie eneo bunge la Matango. Kwa hivyo wanalimbikizia watu viongozi bila kutaka, na haswa viongozi ambao wanalimbikiziwa ni wale wenye kutoka kwenye jamii fulani, na haswa katika mtandao huu walikuwa ni Wakuli. Kwa hivyo Waketwa wanalimbikiziwa viongozi ambao hawataki. Kuna uhasama baina ya jamii tofauti tofauti. Uhasama huu unaletwa na nini? Bado ni nini? Ukabila ni sumu. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Nadhani mtazamaji akizingatia hayo maswala ambayo nimerejelea, majibu yapo mengi sana kwenye kitabu, lakini nimekupatia takriban majibu zaidi ya 8, karibu 10. Kwa hivyo wewe kama mtazamaji na mwanafunzi, kitu ambacho nataka kukueleza ni kwamba wakati unajibu hili swali, hakikisha unapeana idhibati, na kama idhibati, jibu lako lijitokeze wazi. Kumbuka, fasiri swali uelewe swali. Iwapo mwanafunzi hataelewa swali kama hiyo swali kwamba wanataka madhara ya ukabila, basi angezungumzia maudhui ukabila kiujumla, kwamba tunapata ukabila pale ambapo Lonare Kundabe mzee Sagilu Mtemi Lesulia Anawaajiri wakule kazi katika nyadhifa tofauti tofauti, huku Waketwa wakiachwa. Sasa unajua hapo hujatuambia madhara ni yapi? Madhara ni nini? Ukosefu wa kazi au ajira. Kwa hivyo lazima ulete madhara, kisha baada ya kupata madhara pale ueleze. Kuna ghasia na migogoro. Ghasia na migogoro inatokana na nini? Ukabila vile vile. Kwa sababu mara nyingi utapata kwamba kabila fulani likiwa limepewa muri fulani, wanaanza kusumbua, wanaanza kuwa na ghadhabu, basi ukabila huo utazua hisia kali, mitazamo kali, ghasia na vile vile ukosefu wa utulivu. Nadhani swali hilo tumelikamilisha. Tuende swali ambalo linafuata.
Swali
Mwelekezi awajibike atupatie swali la tatu. Kumbuka unapaswa kuchagua swali moja kati ya swali la 4 au swali la 5.
au la tano.
Tumemalizana swali la 4 ambalo tumeshughulikia sasa. Sasa swali ambalo nilikuwa nashughulikia ilikuwa swali la cha ambalo lilikuwa nasema kwamba turejelee kwa hoja 14.
Naam.
Kwa hoja 14 inamaanisha kwamba andika alama za kuna hoja zako ziwe 14, usipitishe na usipunguze. Ukipunguza utapata alama. Ukipitisha tutaangalia 14 kwa sababu swali limekufunga. Swali limekufunga. Swali la 5. Ama kweli wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko. Ama kweli wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee. Lakini sijui bili kama ni kweli. Tathmini ukweli wa kauli hii ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi, alama 10. Ni ukweli kama wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee?
Ulioweka ukweli.
Ni ukweli, sivyo? Kwa sababu tumekuwa kama jamii, si ni kweli?
Ukweli. Kabisa.
Tumekuwa kama jamii, na inamaanisha kwamba kukua kwetu kama jamii kuna kitu fulani hapo tunakosea. Kumbuka, ama kweli wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee.
Kila mwiko uliowekwa na wazee
Tathmini kweli wa kauli hii, lakini ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi.
za jadi.
Hapo sasa, jambo la kwanza mtazamaji, lazima majibu yako yarejelee wanawake. Kwa hivyo wanawake wepi wanavunja miiko kwenye riwaya ya Nguu za Jadi?
Kwenye riwaya.
Kumbuka ni Nguu za Jadi. Kwa hivyo Nguu za Jadi, Nguu za Jadi, Nguu za Jadi, wanawake wanaovunja miiko katika Nguu za Jadi ni wale wanawake ambao wanawacha ujadi uliowekwa.
Naam.
Kumbuka siku zote kuna lile swala la ujadi na nguu za jadi, hata anwani nguu za jadi, unajua riwaya ni nguu za jadi.
Nguvu za jadi.
Kwa hivyo ujadi fulani ambao umeshikiliwa, itikadi fulani ambayo umeshikiliwa, lakini kuna wale wanawake ambao wameamua hao watavunja.
Itikadi fulani. Naam.
Watavunja, na ni wengi sana wanavunja. Wanavunja hizi itikadi. Kwa hivyo wale wanawake ambao wanavunja itikadi ni wanawake ambao ni akina nani? Jambo la kwanza, wanawake ambao utarejelea hapa, majibu yako kwanza, alimradi umezungumzia na wanawake utapata hoja nyingi sana.
Naam.
Mwanamke wa kwanza kuzungumzia ni Mangwasha, na ana hoja nyingi sana za kuvunja itikadi. Mwanamke wa pili ambaye utarejelea ni Mangwasha, kunradhi, ni Mbugulu. Mbugulu ni rafiki yake Mangwasha. Japo pia kuna wanawake wengine ambao wanavunja, lakini hao wanavunja kwa uchache tu. Lakini wale ambao wameenda kinyume na itikadi na mila na desturi ni Mangwasha haswa wa kwanza, na ana karibu wake sana ni rafiki yake, na rafiki yake yule anaitwa nani? Mbugulu. Kwa hivyo hawa wanawake, ukiangalia hawa wanawake vizuri, wanavunja sana itikadi ambazo zimewekwa katika jamii hii ya nguu za jadi. Kwa hivyo tunaanza vipi kuwafuata waume zao katika eneo la burudani?
Ndani kweli.
Kumbuka tumesema kwamba wazee wameweka itikadi, hawa wanawake nao wanafanya nini? Wanavunja. Nani alivunja hiyo? Mangwasha. Kwa hivyo ukishasema kuwafuata waume zao katika maeneo ya burudani, unatuambia kwamba Mangwasha anamfuata Mrima Ponda Mali, licha ya kuwa itikadi na desturi haistahili ama impatii mwanamke nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hivyo utakuwa umeeleza, usiandike maneno mengi. Tathmini kwa ukweli wa kauli hii kwa riwaya Nguu za Jadi. Sasa mtazamaji, acha nikuibie siri watu wasisikie. Wamesema tathmini ukweli wa kauli hii kwa kurejelea riwaya Nguu za Jadi, alama 10. Hapo hujafungwa. Andika hoja zote ambazo unajua, kwa sababu mtu ambaye anasahihisha hiyo kazi atasahihisha hizo hoja zote.
Hoja zote
Inamaanisha hata unaweza andika hoja ya 10 na uanguki, na hoja ya 11, 12 ni sahihi, utapewa. Atahesabu alimradi apata alama ngapi? 10.
10.
Swali lolote ambalo halijakufunga, kama ile wanasema tathmini ukweli wa kauli, hawajasema kwa hoja 10, lakini alama ni ngapi?
10. Kwa hivyo anataka hoja ngapi? Angalau ngapi? 10 ambazo ni sahihi.
Sio tano, najua kuna wale wanafunzi ambao walikuwa.
Hiyo kasumba utoe kwenye akili. Hoja moja alama moja.
Naam.
Hoja moja alama moja. Kwa hivyo usitarajie utatuandikia hoja 5 alafu tukusaishie 5 alafu tuseme 5 times 2. Tunazidisha ati 5 times 2 alafu tunaweka hapo huyu ana 5 sasa tumpatie 10. Tunazidisha, hakuna kitu kama hicho. Almradi hapo anataka angaa hoja 10. Kwa hivyo lakini kama hujakufunga, na mimi wanaambia wanafunzi, iwapo kuna majibu ambayo hauna uhakika na swali halijakufunga kama ile swali ambalo tulikuwa tunarejelea, andika hoja hizo zote. Kwa sababu yule wa kusahihisha atasahihisha, hata ukiandika 20 atakuwa analalama, lakini anasahihisha. Lakini uzuri ni kwamba akifikisha alama 10 ataacha kusahihisha. Kwa hiyo hakuna haja ya kusahihisha na amefikisha 10. Atasahihisha zake 10, akuje pale akupatie nini? Alama zako 10. Kwa hiyo tunasema kwamba Mangwasha ni yule mwanamke wa kwanza ambaye anavunja itikadi na mila na desturi. Na anasema kwamba kuwafuata waume zao wapi? Kwenye maeneo ya burudani. Anasema Mangwasha anamfuata Mrima maeneo ya Pondamali licha ya kuwa itikadi na desturi ilikuwa inapinga. Alafu wanasema kwamba mume alikuwa na nafasi ya kutaka mwanamke yote ambaye anamtaka. Yaani sheria ilikuwa inasema mwanamke hana uwezo wa kujaribu kupinga mwanamume. Mwanamume atakitaka wanawake 20 atawapata, mila inakubali. Lakini kumbuka Mangwasha anakataa kuwa kimada wa nani? Wa mzee Sagilu. Anavunja hiyo mwiko. Anakataa kabisa. Kwa hiyo kuna Mangwasha anakataa kuwa kimada wa mzee Sagilu. Mila na desturi ama tamaduni ziliwapatia mwanaume uhuru wa kujitafutia mchumba na kujiongezea japo hata wanawake hao wana nini? Wanawake wake ile kwa maana ya mke wake.
Mke wake na
Mangwasha vile vile anaendeleza masomo yake baada ya shule ya upili, na hali inamfanya kwamba anafuzu kama mhazili na anapata kazi katika afisi ya Chifu Mshabaha. Kumbuka miiko ilisema nini? Miiko ilisema kwamba mwanamke hana nafasi ya kujisimamia na kujitegemea. Mwanamke siku zote alifaa kutegemea mwanamume. Kwa hivyo tayari tu Mangwasha kwenda kusoma na kuwa na taaluma, ameenda kinyume na nini? Na miiko ambayo imewekwa na wazee, kwamba wazee walisema kwamba wanawake wao chini yao, wasiwe wanajituma ovyo ovyo kama wanawake wengine. Kumbuka vile vile Mangwasha anakimu mahitaji ya Sayori na Kajewa yote. Unakumbuka baada ya Mrima kutoweka, watoto wake wawili au wanawe wawili Sayori na Kajewa wanapewa masuala yote ya kimsingi ambayo wanahitaji na nani? Na Mangwasha. Kumbuka Mangwasha alikuwa ni nani? Ni mke wa Mrima. Kumbuka mtu ambaye jamii ilimkubalia kusimamia watoto na kutunza familia alikuwa ni mume. Kwa hivyo yeye kuchukua majukumu ya kutunza familia na kupeleka watoto shule, amevunja miiko na itikadi. Kwa hivyo ni ukweli kwamba wanawake wa sasa wanavunja kila itikadi na miiko iliyowekwa na nani? Na wazee. Haya, baada ya Mrima kutoka maeneo ya Pondamali na kurudi pale nyumbani, alikuwa hana kazi. Nani anamlisha? Mangwasha. Mangwasha anaenda na hata kumfungulia biashara, kwamba mkewe leo hii amemfungulia biashara na kumtafutia namna ya kukimu maisha. Ameenda kinyume na miiko na itikadi iliyowekwa na wazee kwamba mwanamke siku zote anapaswa kutunzwa na kutunzwa kwake ni familia nzima inatunzwa na mume, na leo hii yeye ndiye anatunza mumewe. Kwa hivyo ameenda kinyume na miiko na itikadi. Mangwasha aliingia katika ulingo wa kisiasa. Kuna wakati fulani akazungumza mbele ya umati na mbele ya hadhira. Ameenda kinyume na miiko na itikadi ya jamii hii ya Nguu za Jadi kwamba mwanamke hapaswi kuzungumza na kuwa kiongozi, kuzungumza mbele ya watu. Hiyo haikukubaliwa. Lakini Mangwasha leo hii anavunja itikadi hii, anavunja miiko hii na kuamua kwamba yeye ataongelesha wananchi wa Matuo na kuanza kumpigia Lonare kampeni za kisiasa. Mangwasha vile vile anamuuliza Mrima alikotoka usiku fulani baada ya Mrima kuja akiwa amelewa chakari. Ndio Mrima akawa na matatizo ya migogoro kazua, akasema kwamba yeye ni mwanaume, mwanamke hapaswi kumuuliza na hapaswi kutaka kujua maeneo alikotoka. Huyu Mangwasha anafanya hivyo. Kwa hivyo unaangalia Mangwasha na unaona kwamba Mangwasha ni mtu ambaye anaenda na anavunja Takriban itikadi zote ambazo zimewekwa katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Mbugulu pia vile vile anavunja itikadi. Ni yeye aliyemsindikiza, mwisho wa siku anamsindikiza rafiki yake ambaye ni Mangwasha katika maeneo ya Pondamali kumtafuta Mrima. Kitendo cha yeye kumsindikiza Mrima katika maeneo ya kwenda Mangwasha katika maeneo ya Pondamali kumtafuta Mrima ambaye alikuwa ni mlevi, basi vile vile pia yeye amevunja itikadi. Wanawake hawapaswi kuwafuata wanaume katika maeneo ya burudani. Mangwasha vile vile anakataa kufuata amri. Amri gani zipi anakataa kufuata? Amri nyingi tu, ikiwemo amri ya kutotaka, amri ya kutokuwa na uhuru wa kumuuliza mumewe kuhusu masuala fulani, kwamba haupaswi kumsaili. Kusaili ni ile hali ya kuinterview, eh? Haupaswi kumsaili vitu, kumuuliza jana umekuwa wapi, umelala wapi, mbona umerudi kuchelewa. Wajua hivi vitu kwenye ndoa vipo sana. Ndio kwamba ndoa za kisasa zina fujo, na kuambia bili fujo kila sehemu. Huwezi leta haya masuala ya nguu za jadi katika ndoa za sasa, utabaki kama ni yatima, watatoroka, wataenda. Sasa nakuambia tu mtazamaji kwamba iwapo umesoma Nguu za Jadi, usilete fikra zako za kijinga kwamba unataka kuleta ndoa ya kina Mrima na ndoa ya Nguu za Jadi kwenye ndoa ya kisasa. Kumbuka tushasema wanawake wa kisasa wanavunja kila itikadi na miiko iliyowekwa na wazee. Na leo wanasema wazee waliaga dunia hawapo. Wanasema kama unataka ndoa ambayo inafuatwa na sheria za wazee, tafuta wale wazee na utawapata wapi?
Naam.
Walishaaga, hawapo. Sasa wewe utabaki bila mke. Na kuonya wewe mtazamaji, usilete masuala mengi hapa ya kusema kwamba mimi kichwa cha nyumba sifai kusailiwa, nisiulizwe maswali, kwamba unarudi nyumbani kuchelewa, unakuja unajua hii inaitwa ni rangi ya watoto wanawake wanaweka kwenye mdomo, inaitwa lipstick. Kuna jamaa fulani hapa kwenye West Media hapa alirudi nyumbani akiwa na rangi ile kwenye shati na alikuwa na shati nyeupe. Sijui kama hiyo hadithi ulisikia.
Achana na mwelekezi wetu tafadhali.
Sijui kama hiyo hadithi ulisikia. Sasa unajua kama ni wakati wa kina Mrima,
Naam. Au
mtu hawezi kukuuliza. Anakuuliza vipi? Anakuuliza vipi? Hafai kukusaidia kuuliza ati jamani naona kuna rangi hapa, lipstick sijui, hawezi uliza. Lakini sasa wanawake wa sasa ambao nadhani watauliza, na ndio maana Mangwasha ni mwanamke ambaye amejitambua na kujielewa, na ndio maana anastahili hivi vitu. Hata katika afisi ya chifu Mshabaha, Wakule ndio walikuwa wanaandikwa kazi. Yeye ndio mketo wa pekee ambaye ameandikwa kazi katika afisi ya chifu Mshabaha, na akiwa kule vile vile hajakosa kuuliza maswali. Maswali anauliza na anazungumza. Wakati haki zake zimekandamizwa, anasimama na kuzungumza. Huko ni kuenda kinyume na vitu hivi ambavyo vimewekwa. Mwelekezi, jamani, tunaomba swali la sehemu ya pili ya swali la 5. Sehemu ya pili inasema ni chua ndani ya mchele. Nasikia kuna watu wanasikia tu ni chua ndani ya mchele, nadhani ni chakula. Ni chua ndani ya mchele, lakini wakati mwingine hufanana na huo mchele. Maajabu. Ana dalili zote za lumbwi yule. Narudia tena, ni chua ndani ya mchele, lakini wakati mwingine hufanana na huo mchele. Ana dalili zote za lumbwi yule. Swali la kwanza, tambua mbinu tatu zinazoweza kutumiwa kutambua sifa za wahusika katika kazi ya fasihi. Na kuhakikishia mtazamaji huyo hata uende wapi, hakuna kitabu utapata hilo jibu. Lakini hili swali limeshaulizwa kwenye mtihani wa kitaifa KCSE. Waliuliza upeane mbinu za kutambua sifa za wahusika, kwamba wahusika hutambuliwa vipi. Tambua mbinu tatu zinazoweza kutumiwa kutambua sifa za wahusika. Kwa hivyo tutaanza na lile swala, na nina hakika 90% ya watu ambao wanatazama hawana hizi mbinu. Hawana bili, nakwambia hawana. Waulize watume majibu kama wana majibu. Hawana hizi mbinu. Tambua mbinu tatu zinazoweza kutumiwa na mhusika. Ile tunaita application katika Kiingereza, kwamba utumie akili yako ya kuzaliwa. Utajuaje Bili? Bili, utajuaje kwamba wewe ni mtu ambaye mwelekezi nadhani anaweza akatoa kidogo tuwaelekeze wanafunzi kwa dakika kama 2-3. Bili, nitajuaje kwamba wewe ni mtu ambaye ana bidii? Kuna vitu nitaona kwako. Nitajuaje kwamba wewe ni mtu ambaye ni mpioro? Pengine nilisikia ukitusi mtu au maneno yako kuhusu watu fulani. Kwa hivyo sifa za mhusika hutambuliwa kwa njia tofauti tofauti.
Na hizi njia ni njia ambazo mwanafunzi anafaa azijue. Jambo la kwanza, maneno ya mhusika mwenyewe. Iwapo mhusika mwenyewe alikuwa akitusi watu, basi ni mpyoro. Iwapo mhusika mwenyewe alikuwa akisema kuhusu mauaji na kuua, basi ni mkatili. Iwapo mhusika mwenyewe alikuwa anasema jinsi ambavyo ataenda kuiba rasilimali za nchi, basi yeye ni fisadi. Kwa hivyo jambo la kwanza, mbinu ya kwanza kutambua mhusika ni kuangalia maneno ya mhusika mwenyewe. Cha pili, maneno ya wahusika wengine kumuhusu huyo mhusika. Iwapo mhusika fulani anasema kwamba fulani ana uozo, basi sifa yeye mtu ni uozo. Nimejuaje sifa yake? Nimesikia maneno ya mhusika mwingine kuhusu huyo mhusika mwenyewe. Kisha kuna maneno ya mwandishi kuhusu mhusika. Mwandishi ambaye anaandika kazi amezungumzia vipi huyo mhusika? Wakisema kwamba wahusika fulani walikuwa wakinajisi bajeti na mfumuko wa bidhaa ukiwa unapanda kila wakati, ni mwandishi ameandika, basi utapata sifa za hao wahusika. Ikisemekana kwamba Mzee Sagilu, hakuna mwanaume aliyempenda Mzee Sagilu katika nchi ya Matuo, kwamba yeye alikuwa akivizia na kunyemelea viota vya watu akivibomoa. Si sisi tumesema, ni mwandishi amesema. Katika mtaala wetu tunapata sifa yake kwamba ni mtu ambaye ni mzinifu, anapenda wanawake, ana mke lakini anapenda wanawake wa watu wengine. Kwa hivyo utapata sifa ile. Matendo ya mhusika, anafanya nini? Iwapo yeye anachukua kama Cheia, Mzee Sagilu alichukua mhusika Cheia akawazini naye, japo kwamba Cheia alikuwa ni mchumba wa mtoto wake mzazi. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni katili. Mtu ambaye anaweza chukua mchumba wa mtoto wake na akaenda kazini naye ni mtu ambaye huwezi muamini. Matukio yanayojitokeza pale vile vile katika mandhari ambayo mhusika yupo pia atakupatia sifa za mhusika. Kwa hivyo nimepeana takriban mbinu tano ya namna ya kutambua sifa za mhusika. Jamani, naomba wanafunzi wawe makini sana na kazi ya fasihi. Na tulisema kwamba soma kitabu, soma matini, wachana na miongozo, wachana na kusoma matini kila wakati na unaacha kitabu. Tumia vitabu teule, soma, elewa, la sivyo utaambulia patupu. Na Hira ni mtu mzuri, unaona amewasaidia, amewaambia waangalie maneno ya wahusika mwenyewe, amewaambia waangalie maneno ya wahusika wengine kuhusu huyo mhusika. Na huyu ni kama alikuwa mwerevu sana darasani, Huyu Hira amewaambia waangalie matendo ya sio, nimesema tu hapo kimchezo, lakini ni kama amezipata zote.
Naam. Naam.
Naona ameziandika matendo ya mhusika mwenyewe, kuna vile vile matukio katika mandhari ya mhusika, vitu ambavyo vinazunguka huyo mhusika. Hizo mbinu tano ndio namna ya kutambua sifa za mhusika katika kazi yote ya fasihi. Iwe ni fasihi simulizi, iwe ni ushairi, iwe ni riwaya, iwe ni tamthilia, iwe ni hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo. Ukiulizwa tu mtazamaji, mbinu ambazo utatumia kutambua sifa za mhusika katika kazi yoyote, majibu ni yale yale. Sema tu unaangalia maneno ya mhusika mwenyewe, unaangalia maneno ya wahusika wengine kuhusu huyo mhusika, unaangalia maneno ya mwandishi kumhusu huyo mhusika na matendo ya mhusika mwenyewe, na mwisho kabisa matukio katika mandhari ya mhusika. Kazi nzuri sana Bili na mwelekezi Hiram Mlesi. Sehemu ya ba inasema thibitisha kwa hoja saba kuwa matendo ya mrejelewa yanawiana na maelezo yaliyoko kwenye dondoo, ukirejelea Nguu za Jadi. Umeona maswali ya siku hizi ni ya maswali ya kiajabu ajabu. Thibitisha kuwa hoja saba kuwa matendo ya mrejelewa yanawiana na maelezo yaliyoko kwenye dondoo ukirejelea Nguu za Jadi. Sasa lazima ujue anayerejelewa ni nani. Lazima ujue anarejelewa ni nani. Anarejelewa hapa ni nani? Anarejelewa huyu ambaye anasema kwamba ni chua, huyu mtu ambaye tulikuwa tunarejelea. The person we are describing. Tumesema ni chua ndani ya mchele, lakini wakati mwingine hufanana. Ni chua ndani ya mchele, lakini wakati mwingine hufanana na huo mchele. Ana dalili za lumbwi, zote za lumbwi yule. Kwa hivyo huyu mtu ni nani? Na mwandishi alikuwa anarejelea nani? Ni mrejelea hapa ni Sagilu. Mwandishi alikuwa anarejelea Sagilu. Maelezo yale yanarejelea Sagilu. Kwa hivyo Sagilu ni mtu aina gani? Ukiangalia katika dondoo hili sasa, unajua nataka watazamaji wanielewe. Ni chua ndani ya mchele, lakini wakati mwingine hufanana na huo mchele. Ana dalili zote za lumbwi yule. Lumbwi ni kigeugeu. Kwa hivyo ukishajua mtu ni nani, Urejelee kwamba kauli nzito pale inarejelea huyu mhusika kwa njia gani? Ni chua ndani ya mchele. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mnafiki, anageuka geuka, limbwi, anageuka geuka, haeleweki, hawezi muamini. Kwa hivyo huyu mtu ambaye anarejelea ni Sagilu, lakini sifa inajitokeza ni nini? Ni kwamba Sagilu ni mnafiki. Kwa hivyo Sagilu ni mnafiki. Kwa hivyo lazima utueleze vitu gani ama vigezo vipi vinafanya Sagilu anakuwa mnafiki katika kitabu. Jambo la kwanza, Mzee Sagilu anaagiza maziwa yenye sumu ambayo inaathiri watoto. Kwa hivyo ni unafiki. Vile vile anaagiza bidhaa ghushi nchini na kumiliki mitandao ya biashara bila kulipa nini? Kodi. Huo ni unafiki. Vile vile anapanga njama ya kuwafurusha Waketwa katika maeneo ya Taria ndiposa wasijiandikishe kama wapiga kura. Juu walikuwa wengi na wangemtatiza yeye kuwa mwanabunge katika eneo lile. Kwa hivyo akaamua kwamba kitu ambacho atafanya ni kuhakikisha kwamba anatafuta njia ya hawa watu kuhama. Wakishahama hawatajisajili kama wapiga kura. Basi wasipojisajili, yeye atasajili watu wake, na watu wake watakuwa wengi sasa, na atashinda hizo kura zikipigwa. Mtu huyu ni mtu wa kiajabu sana. Ajabu ni kwamba hawa watu pengine wanarejelea watu wengine hapa nchini. Hiyo ndio shida. Lakini sasa tuwezi wataja, mimi najipenda. Anashirikiana na mashauri katika kufisidi nchi kwa kuuzia watu vipusa. Angalia biashara anayofanya. Anachukua wanadada, anaweka kwenye sehemu fulani ya burudani, anaanza kuwauzia watu. Yaani huyu mtu ana dhambi nyingi. Iwapo tu Mungu angeshuka leo hii, Sagilu sijui angefanywa vipi. Ni mnafiki. Aya, anashiriki mapenzi ama anazini na mke wa nani? Wa rafiki yake ambaye ni nani? Mtemi Lesulia. Na hata kumpa ujauzito na kuzaa naye mtoto. Wamepata mtoto, yule Ngoso aliyokuwa akiishi, mzee Sagilu ndio babake. Mtemi Lesulia anaishi na mtoto ambaye hajui kama si mtoto wake, na ni rafiki yake wa karibu. Alifanya hayo maswala. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mnafiki. Kwa hivyo jambo ambalo narejelea ni kwamba mwisho wa siku lile swali, nadhani mwelekeo turudishe swali tumalizie, naona muda pia unasonga. Hilo swali pale, Lumbu ni mnafiki. Kwa hivyo tukisema ni chua ndani ya mchele, lakini wakati mwingine hufanana na huo mchele. Ana dalili zote za lumbu. Tumesema huyu mtu alikuwa nani, anarejelewa Mzee Sagilu. Na kitu ambacho kinajitokeza ni nini pale? Unafiki. Kwa hivyo ulipaswa kutuambie unafiki unaoendelezwa. Thibitisha kwa hoja saba, tumesema kwa matendo ya mrejelewa yanawiana na maelezo yaliyopo kwenye dondoo. Huyu mrejelewa tumesema ni Mzee Sagilu. Kwa hivyo ututhibitishie tu kwamba Mzee Sagilu ni mtu ambaye ni mnafiki. Na hoja zako ziwe ni ngapi? 7. Ukiweka 8, 9 kama kawaida 2, wewe unapoteza muda wako. Amesema kwa hoja ngapi? 7. Lakini pale juu, mwelekeo akirudi juu, pale juu kuna swali ambalo limesema tathmini ukweli wa kauli hii ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi, alama 10. Haujafungwa, hujaambiwa hoja 10. Andika hoja zote ambazo unajua. Lakini pale juu kabisa huko ukirejelea kwa riwaya ya Nguu za Jadi, thibitisha ukweli wa kauli hii kwa hoja 14. Ukiandika 15, 6, 7 na 8 unapoteza muda wako. Kwa hivyo mwelekezi, kwa sababu ni mtu wa hisani, atawapatia swali wanakili wakati tunamalizia malizia, kwa sababu naona kama maswali yote tumeyashughulikia.
Tumemalizia.
Naam, kwako Bili.
Na pengine la kumalizia kwako mwalimu, manake tayari dakika 4 zimetoweka baada ya saa 4, baada ya saa 6 kamili.
Naam.
Kwa hivyo la kumalizia kwako, na najua kuna wengi ambao bado watakuwa na maswali mengi jinsi ya kuweza kukabiliana na maswali ya riwaya, pengine unaweza kuwafahamisha watakupataje baadaye wakuulize hayo maswali.
Maswali ni tunajiandaa katika mtihani wa kitaifa wa KCSE, na nawahakikishia kwamba iwapo huwa unanisikiza utapita. Mimi wanaambia watu wote ambao wanisikiza wanaangamia. Wengi wameangamia. Kwa hivyo wewe chagua kama unataka kuangamia au unataka kuokoka. Kuna mtu fulani alikuwa anaambia watu kimzaa kwamba njia ya sijui nini ya kuokoka ni njia fulani. Watu hawakumsikiza. Wakaona kama ni mwenda wazimu. Sasa hivi ninavyozungumza hawa watu wanalia. Wanasema laiti tungalijua tungemsikiza huyu jamaa. Naam, lakini walimuona kama mwenda wazimu. Sasa hivi kuna wengine pia wanaona kama mwenda wazimu. Nikizungumza hapa kwenye studio,
Njia kupita mtihani ni kumsikiliza.
naam, nisikize tu alafu ufuate maagizo, alafu tuone kama iwapo utaanguka. Tuone kama utaanguka. Kwa hiyo tumesema kwamba watu waache matini, Sasa hivi ni wakati wa kuzamia.
Naam.
Wanafunzi, huu muda ambao umebaki wiki moja, na nataka wanafunzi warudi kwenye vitabu. Tafuta hata angalau siku 3, soma riwaya Nguu za Jadi. Wachana na matini, soma mtiririko wa kitabu tu, riwaya Nguu za Jadi sura ya kwanza mpaka sura ya 6 ushike. Nenda kwenye Bendera ya Maisha, soma. Nenda hadithi zote zile ngapi? 13 zipitie. Uwe na uelewa, uwe na mtiririko. Angaa kuwa na mtiririko wa nini? Kuwa na mtiririko wa kazi hii. Iwapo utafanya hivyo, Bili na kuhakikishia utapata nini? Kitu. Lakini iwapo wewe mwenyewe Bili umeamua wewe unataka kuchukua nini? Miongozo. Mwanafunzi aelewe kitabu. Sasa ukiulizwa bainisha tamathali mbili za usemi, kitabu kinatokea wapi pale? Hapo chini unaambiwa kurejelea riwaya Nguu za Jadi, thibitisha ukweli wa kauli iliyokolezwa, hiyo kauli. Kama hujasoma kitabu na ukaelewa maswala, utapata wapi majibu?
Hautapata.
Utapata. Ndio maana nimesema wanafunzi wazamie vitabu. Mimi nawasaidia, nenda ukasome vitabu, soma vitabu, elewa husika, elewa mtiririko. Ukifanya hivyo, kisha jaribu kwanza kutafuta maswali, jaribu kutafuta maswali ambayo tumekuwa tukikupatia, jaribu uchukue maswali uyapitie. Na wapo unataka maswali zaidi au kwa nini unataka maelekezo hapa na pale, haswa shule tofauti tofauti, walimu tofauti tofauti ambao wanataka usaidizi, wanitafute katika nambari ya simu 0712366932, 0712 366 932. Nenda kwenye mitandao ya YouTube, angalia vipindi ambavyo vimetangulia vyote. Mtihani wa kitaifa wa KCSE utajitokeza hapo tu. Naam.
Naam, dakika 7 hizo baada ya saa 6. Asante sana Mwalimu Brian Witkins kwa kuweza kumfahamisha na kumwelekeza mtazamaji, mwanafunzi, huna sababu zozote za kufeli mtihani wa kitaifa, haswa karatasi ya 3. Wikendi kesho, nilivyosema mwalimu, tutakuwa hapa, tutakuwa tukiangazia matayarisho ya mtihani wa kitaifa KCSE, karatasi ya kwanza na ya pili.
Wa kitaifa, naam, karatasi ya kwanza na pili.
Kwa hivyo usikose mtazamaji. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyanga. Asante sana Mwalimu Brian Witkins, tupatane wikendi kesho. Kwa heri.